Kumaliza awali hili ni jambo sio dogo, lakini ni mahafali yetu ya kwanza kuhitimu awali kwa shule hizi zetu za msingi. Kwa hiyo ni jambo kubwa, tunaomba tufurahi, sherehe zote tufurahike. Wazazi linawahusu sana hilo na walimu wa Miramba shule ya msingi. Karibuni sana, karibuni sana viwanja hivi tunawakaribisha.
Ndugu mgeni rasmi, changamoto tulizonazo katika shule yetu ni kama zifuatazo. Kipengele cha kwanza, kutokuwepo kwa umeme ambayo inapelekea uharibifu wa miundombinu hasa nyakati za usiku. Pia kushindwa kutumia vifaa vya TEHAMA ambavyo kwa mtaala wa sasa inahitaji sana matumizi ya vifaa hivyo vya kompyuta. Kipengele cha pili, kutokuwepo kwa maji ambayo inapelekea kutofanyika usafi wa kina vyooni, madarasani, ofisini na pia wanafunzi kukosa maji ya kunywa. Kipengele cha tatu, upungufu wa madawati. Hii inapelekea wanafunzi kukaa watano hadi sita katika dawati moja na wengine kukaa chini. Kipengele cha nne, kukosekana kwa photocopy mashine, printer na desktop ambayo itasaidia ufanyikaji wa mitihani mara kwa mara na shughuli mbalimbali za kiofisi. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na changamoto hizo tunakuomba na tunatumaini kubwa kwako kuwa utaweza kuzichukua na kutusaidia kutatua ama kuondoa kabisa na kuipa elimu thamani yake. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya sita kwa kutuletea fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule ya awali na msingi Miramba. Mwisho, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwako kwa kuridhia na kukubali wito wetu wa kufika mahali hapa. Hatuna cha kukulipa ila tunaendelea kukuombea dua kwa Mwenyezi Mungu akulinde na kukufanikishia katika matarajio yako na malengo yako. Asanteni kwa kujumuika na kufurahi pamoja na sisi watu wa Kivinje katika sherehe hii ya mahafali ya darasa la awali katika shule yetu ya msingi ya Miramba.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao nilipigania shule hii ijengwe, nikiwa na mwalimu wangu Mwalimu Mkunga Eje, nikiwa na Mwalimu Moleli, nikiwa na kina Mr. Katambala na wadau wengine. Tunamshukuru Mungu tulimaliza shule hii kujenga ndani ya muda wa miezi miwili, lakini tulikutana na changamoto nyingi sana. Changamoto ambazo leo tukizitaja hapa watu tunaweza tukapigana mapanga, lakini Waswahili wanasema tugange yajao tusahau yaliyopita. Ndugu wana Miramba, awali ya yote leo natakiwa tuwe na furaha kubwa na wanakilo kwa kubwa, kwa sababu tumempata mgeni rasmi ambaye ni kijana mchapakazi na mgeni rasmi ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia kutokana na umri wake mdogo kuwa sehemu au sehemu kubwa ya maamuzi katika nchi hii. Mimi ndo niliteuliwa kuwa mgeni rasmi, lakini niliomba sana niwatafute watu ambao wenye uwezo zaidi yangu mimi kimamlaka, kiuchumi na kiupeo na kuijua dunia. Lakini nilitumia muda wa siku 14 kumtafuta nani atakuwa sawa kutatua changamoto ambazo shule ya Miramba ilikabili. Mwenyezi Mungu aliniongoza. Leo tumempata mgeni rasmi ambaye tunaweza kumtumia hapa na sehemu tofauti tofauti za Kilwa kutokana na changamoto mbalimbali zio za kielimu, za kiafya na nyinginezo. Mgeni rasmi ambaye sio mpiga maneno. Mgeni rasmi ni mtu ambaye ni mdogo kiumri, lakini tukianza kutajana kwa vyeo hapa tutaanza kukimbiana. Huyu mgeni rasmi anaitwa Ali Hemed Ngwari, ni kijana wangu mimi mwenyewe, mtoto wa kakaangu kwao Singida. Na sasa hivi huyu mgeni rasmi ni msaidizi wa waziri wa kilimo. Kwa lugha yetu ya Kiswahili ni katibu wa waziri wa kilimo. Maamuzi yote mnayoona ya kilimo yale ambayo Mheshimiwa Bashe anayafanya akiwa bega kwa bega na huyu mgeni rasmi. Na sisi watu wa kusini mwaka huu kwa Mwenyezi Mungu, bei ya korosho mnaona kusini kuchele. Na huyu alikuwepo kwenye maamuzi kuandaa mifumo ya electronics ili wavuvi, ili wakulima wasiweze kunyonyeka kutokana na zao la korosho. Lakini shule ya Miramba mpaka sasa hivi ina changamoto kuu hizi tatu. Changamoto ya kwanza, haina umeme. Ni shule ambayo ya kisasa, wenyewe mmeshuhudia, katuletea Mama Samia, tulijenga kwa milioni 426.
Lakini changamoto ya pili, Milamba tuna tatizo la maji, na changamoto ya tatu tuna tatizo la photocopy machine. Sisemi sana, sisemi sana.
Mimi ni mtumishi wa umma, ni msaidizi wa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Hussein Mohamed Bashe, mbunge wa Nzega mjini, ambaye kazi yake kubwa ni kuhakikisha Watanzania kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan wanapata chakula cha kutosha, lakini si kupata chakula cha kutosha, tunakigeuza kilimo kuwa ni biashara, na ndiyo maana leo mnashuhudia bei nzuri ya korosho, mmeshuhudia bei nzuri ya mbaazi, tashuhudia bei nzuri ya ufuta. Shughuli zetu hizi ni maamuzi na maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, na sisi kazi yetu kubwa ni kumsaidia na kuhakikisha mambo haya yote yanatokea. Namba mbili, nitoe pongezi. Pongezi kwa kamati ya shule, pongezi kwa walimu kwa kazi nzuri wanayoifanya ya kutusaidia kuwalea watoto wetu, na nyi wenyewe mmekuwa mashahidi hapa kwa maigizo mbalimbali walioyafanya, mmeona wameiva kweli kweli, na ni kweli tukiwekeza katika elimu tutawapata wakina Hemedi Mngwali wengi kadiri inavyowezekana, na vilio vya Kilwa, vilio vya Kusini vitapata majibu kadiri Mungu atakapotupa uhai. Lakini ni muhimu kufahamu, nilipotafutwa kama nilivyoombwa kuwa mgeni rasmi, nilikubali. Nilikubali kwa sababu nimeona kuna umuhimu pamoja na kufanya mambo mengi maeneo mbalimbali kwenye nchi yetu, ni muhimu pia kuwatumikia na kuwajibika nyumbani kwenu, na nimekuja nyumbani kuhakikisha ninasaidiana na nyinyi kutatua kero na changamoto mbalimbali za nyumbani kwetu Kilwa. Kwa mimi nikaona badala ya kuongea mambo mengi nimtafute dada yangu Judith Kapinga, naibu waziri wa nishati, nikamweleza tuna changamoto ya umeme shule yetu ya msingi Miramba. Sasa nikamuomba atusaidie, mosi, kutuhakikishia tunapata nguzo 7, kwa sababu ndiyo changamoto ya kwanza ili uweze umeme kufika hapa. Lakini pili, kuunganishiwa 3 phase, yani maana yake umeme mkubwa unaweza kutoa huduma kulingana na mahitaji ya shule yetu. Yeye alinikubalia moja kwa moja, na akipata nafasi hapa atawasalimia. Kwa hiyo suala la umeme, tarehe 5 mwezi Novemba, RM wa mkoa wa Lindi ataweka timu yake hapa, itakuwa na kazi ya kuhakikisha nguzo zinawekwa, na wamenihakikishia tarehe 15 tutakapokuwa tumelipia basi ataweza kutuletea umeme. Mheshimiwa Naibu Waziri, dada yangu Judith Kapinga, karibu sana uzungumze na wananchi na wazazi wa shule ya msingi Miramba inayopatikana Kilwa Kivinje. Tuna tatizo kama nilivyokueleza awali la umeme katika shule yetu hii ya msingi. Karibu sana dada yangu.
Asante sana. Miramba oye!
Karibu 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 sana.
Asante sana. Miramba oye! Kilwa Kusini oye! Kilwa Kivinje oye! Ndugu zangu, kwanza naomba nimshukuru Mungu amenijalia niweze kuongea na nyinyi ndugu zangu leo. Lakini la pili, niwapongeze sana kwa shughuli za maendeleo ambazo mnaendelea nazo huko Kilwa Kivinje. Lakini la tatu, niliambiwa kuhusiana na changamoto ya umeme hapo Miramba na ndugu yangu mdogo wangu Hemedi ambaye mpo naye hapo sasa hivi, na kwa kweli alivyonieleza nikamwelekeza meneja wa TANESCO Ahakikishe kwamba hapo mnaletewa umeme kwa haraka inavyowezekana. Kwa hiyo niwahakikishie ndugu zangu, serikali ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan ipo kwa ajili ya kuwatumikia nyinyi wananchi wenzetu. Niwape kwanza pole kwa changamoto hii ya muda mrefu, lakini kwa sababu limefika mikononi mwa sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, basi tutahakikisha umeme unafika hapo mapema iwezekanavyo. Kwa hiyo ninawashukuru sana, salamu nyingi sana kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Nishati Dr. Doto Mashaka Biteko, ambaye yeye ndio anatuongoza vizuri kuhakikisha tunafanya shughuli hizi vizuri. Kwa hiyo niwahakikishie ndugu zangu wa Miramba, umeme kwa tulipofikia sio anasa tena, ni hitaji la kimsingi, na miradi ya umeme inafanyika ili nyie ndugu zetu muweze kunufaika nayo na kuboresha shughuli za kijamii pamoja na shughuli za maendeleo kwenye maeneo yenu. Tutahakikisha tunaifanya kazi hii ya kumsaidia Mheshimiwa Rais kwa weledi mkubwa sana, ili na nyinyi muweze kunufaika na miradi hii ambayo Mheshimiwa Rais anatoa fedha nyingi sana kwa ajili ya kuitekeleza. Endeleeni kuwaunga mkono viongozi wenu, endeleeni kuwa pamoja na huyu mdogo wangu Hemedi, kwa kweli anawapenda sana hapo Kilwa. Miramba oye! Basi mimi nawashukuru sana, asanteni sana.
Asante sana dada yangu Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru sana, na RM ametuhakikishia itakapokuwa Mungu akijalia kheri, tarehe 25 mwezi Novemba umeme hapa shule ya msingi Miramba utawaka kwa ajili ya kuhakikisha changamoto hiyo imefika mwisho. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante sana, kila la heri kiongozi.
Asante sana. Wazazi nyie ni mashahidi. Vijana wetu hawa wadogo, tunapokosa maji, matumizi ya vyoo na matumizi mengine, hili jambo la maji ni jambo muhimu. Mwenye kazi ya kuhakikisha tunapata maji ni Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Jumaa Aweso. Ameniambia nimfikishie salamu zake kwamba mosi, tunao mradi mkubwa wa maji, mradi huu wa Singino ambao utasambaza maji maeneo yote ya Kilwa Kusini, hasa hapa Kivinje na Masoko. Lakini jambo la msingi aliloniambia, wakati tunaendelea kutatua changamoto hii ifikapo mwakani na kutengeneza historia ya Kilwa kuwa na maji kote, sasa hivi hakikisha unawapatia mabomba. Kwa amenikabidhi mabomba 11, rola 11 za mabomba ya maji yale pale. Amenikabidhi matanki mawili ya maji yako njiani yanakuja. Amenikabidhi mota ya maji kuhakikisha maji yanafika hapa. Mimi niwaombe wananchi na wazazi tusaidiane jambo moja. Mwalimu huyu anafanya kazi kubwa na wenzake. Mheshimiwa mtendaji, hakikisha wazazi pamoja na wananchi wa eneo letu hili wanasaidia kuchimba mtaro kuhakikisha yale mabomba yanalazwa, maji yaweze kufika shuleni.